Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa wakamkusa wakanywa wakampa kunywa divai iliyochanganyikana na nyongo. Lakini yeye alipoionja hakutamani kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawana mavazi yake, wakipiga kura, ili itimie neno lililonenwa na nabii, waligawana nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao, wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku 3, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee, wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yesu mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amwokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa wa pamoja naye walimshutumu vile vile. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama Sifungu, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema,
Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti yake na kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha toka makaburini mwao, na baada ya kufufuka kwake wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye walimlinda Yesu. Walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya, wakimtumikia.
Tumsifu Yesu Kristo.